Welcome to another interesting episode of MenHacks. Na kama unanijoin for the first time ama unaona hii sura for the first time, I want to let you know that here we talk about dating advice. Tunaongea about the dating scene and my experiences. Also nakupe a bit of dating tips na flirting tips, what you need to have or what you need to know before uingie dating scene na we experience wewe mwenyewe. Na kama uko dating scene, some of the things that I talk about here, I want to hear what you think about them. Okay? So my name is GachinQ. This is MenHacks. Na tuko on a road to 1000 subscribers, and I'm inviting you to be part of the community so that tukifika to 1000 subscribers tuweze kubuild even a bigger community of people who love to listen to dating and relationship content. Okay? So leo niko na another interesting topic, and today we are talking about types of people in the dating scene. So nimewa categorize in terms of like their personality characteristics, as in how so behave aje anytime wako kwa dating scene. Okay? So one of the characteristic enye na finding it to be very kind of like unique ni the people who are always searching. Yani ni wale wasee wenye they don't like to waste time, they don't like to give up that hakuna love. Ye huwezi jaribu kumconvince ati hakuna love, hakuna kitu inaitangwa love. So for them, they believe in true love, and some people love to call them hopeless romantic. Hopeless romantic. So ni wale wasee wenye hata akiumizwa roho aje, hata akigongwa heartbreak aje, lazima arudi back to the dating scene so that ajaribu kutafuta. Yani yeye anaamini lazima atapata ule msee mmoja mwenye ako meant kuwa na yeye. And most people are like that, especially for ladies wenye wanaamini yeye lazima siku moja aolewe, especially for guys mwenye anaamini yeye lazima siku moja aoe. So people who believe in marriage, utapata ndio the searching. Wasee kaa by the way wanaweza kuwa in the middle of kujuana na mtu, all of a sudden ana realize, ai, huyu msee hakuna pali tunaenda naye. Yani already for them they don't waste time, already asha figure out huyu msee they are not the one for me. So these are the type of people wenye yeye hata akitoka kwa relationship and probably this person hurt them, atajipea tu time kiasi ya kuheal and then atarudi back to the dating scene just because they believe kuna msee wao uko nje na anawatafuta the same way yeye anawatafuta. So you need to ask yourself, are you one of those people who are always searching? Probably mi naweza sema mi ni hopeless romantic. Mi ni wale wasee wenye na believe bado kuna love, and because I believe in marriage, I believe siku moja nitakuwa na bibi yangu na nitakuwa na watoi. So I'm always searching for huo msee mwenye at least tunaweza anza familia na yeye ama tunaweza kuwa compatible kuendeleza life na yeye, you get? So I'm in that category. Another type of people in the dating scene ni wale wenye wanaitangwa lovers of relationship. Lovers of relationship. So ni wale wasee wenye yakiingia kwa relationship, for them they are always hinting you. Yani imeanza tu kuongea tu hivi kidogo, anakwambia, "We unajua mi by then natafuta serious relationship," ama anaanza kukuuliza zile swali za, "But then what do you think about relationships? What do you think about love?" So ni wale watu wenye wanapenda, they don't even like to talk to you kama anajua bado hamja define what you guys are doing. So for them, they always want to jump ahead and get into a relationship, and this can be dangerous juu unaweza jump ahead kuingia kwa relationship na mtu, but then huo msee hata haujamjua sana, you get? So for them, the minute they have the idea that this person can be a good person, within the small time that wamejuana ama within the short time that wamejuana, already ashaanza kuambia huo msee, "Hey, by the way, ujue mimi sifanyangi vitu casual," you get? So these are the kind of people. Lovers of relationship ni wale watu wenye, especially madem, atakwambia yeye hamwezi have mechi na yeye kama hujaingia kwa relationship na yeye. So for her, she likes that you have to define it even before mfike kwenda place ati mnasema sasa lazima mkuwe intimate ama sasa lazima muanze kuwa intimate ama kitu kaa hiyo. For her haezi agree. For machali ani wale wasee wenye they don't want to be single. So for them, I believe na ati kukua tu single. So yeye ako like, "I'm going to move from this relationship," isipo work anaingia tena kwa relationship ingine. Why? Because for them anafeel ni kama kuwa kwa relationship is more convenient than kukua single. Probably anafeel, nikikuwa single manze, anytime I'm on ka dry spell hivi lazima nishinde nimetafutana sijui nini nini. But yeye anafeel nikiingia kwa relationship, and it's not because anaingia kwa relationship ati ndo agrow hiyo relationship. Yeye anaingia hapo juu ya zile benefits anajua relationship inakuja nayo, which one of them is kupatanga mechi probably anytime unataka, una get? Watu wengine utapata kwa dating scene wanaitangwa casual daters. So ni wale watu wenye they never want to define the relationship. Yes, anajua mko intimate, yes, anajua mko, kuna venye mko close, kuna venye hata mna share secrets, Ama kuna venye hata mna have hizo pillow talks, mko na moments zenyu kwa hiyo relationship, but for them they never want to define the relationship. Why? Because they always want to keep it casual. So ni wale wase wenye wako more for friends with benefits, wako more for let's have this, no strings attached. Wao ni wale wase wenye wako like where to flow to, na get. So casual daters, the reason they do this, probably ni wale wase wamekuwa hurt kwa relationships in the past, and they feel like for them ye alisha give up in relationship, so yeye hata ikimbia kusema ati, "Oh, tuingie kwa relationship." No, for them they just want to casually see you. But one unique thing about our wasee ni ati even though hataki kuingia kwa relationship, anataka kujua wewe ni wake. Even though hata waisema ati mko in a relationship, anataka kujua wewe ni wake. So anasemanga, "Hey, you know you're mine, you know you're mine," una get? So yeye anataka tu kujua wewe ni wake na wewe umekubali that wewe ni wake, but then hamtaita na boyfriend ama girlfriend, hamtaita na hizo majina. So anytime you find somebody like that, that's a casual dater, and for them they really are not looking into going into a serious relationship. Ye hata wai commit, but anaweza kuwa actually very loyal to you. But sasa hizo ikifika ni time ya kudefine hizo majina ama what are we, sijui nini nini, ye akuangi hapo. Wengine kwa dating scene wanaitangwa multiple flingers. Multiple flingers. So flingers inatoka kwa jina fling, and this means huu ni ule msee mwenyewe huyu anaendeanga any person they find attractive. Una get? Like kwa dating scene ni wale wase wa kuhunt. Yana ako like yana anaendeanga tu anyone mwenye ako attractive, and for them what is leading them ama kenye inawa motivate sana ni lust. So for them ni more of intimacy, anataka kucuddle, anataka kufanya hizi vitu zote, but then hataki kuingia kwa relationship. So for them wanakuwa na wasee wengi sana, una get? Multiple. Na actually wasee wenye ameweka on bay inaweza kuwa that ni wale wasee pia wanadhani ako ina saa ni wale watu wenye unapatanga mtu ametokea baadaye anasema, "Guys, nilikuwa nadhani tuna date." Yetu msee hakuwahi kuona kama mko in a relationship, but because ulijijazia ama ulimwambia probably for you lazima mko in a relationship ndio kitu iendelee, anakuja anakwambia ni sawa tuko in a relationship, but for yeye anajua ako na other people, una get? So ni wale wasee wanaweza juggle up to almost like 10 people at a go, una get? Ni wale wasee wako na multiple partners. So the reason for this kind of personality ni juu probably alikuwa in a toxic relationship, haiku work out, ama probably they are the toxic one. Yani yule msee mwenye hezi keep a relationship just because hajui kupe msee mwingine attention. For them they are very selfish with themselves. So ye have feeling ni kama anaku owe anything. So anytime unapatana kwa dating scene, huyu ni msee anaweza kuumiza sana because for them hafeel ni kama mko na any kind of attachment. So wewe tu ndo utabaki umejishikilia hapo, but then for them hakuoni hivyo, hakuoni in any different way. And another interesting thing about multiple flingers ni ati hawa wasee, as much as wanaendea us wengine wote, wako very aware of what they are doing. For them it's more about body count. For them it's more about nililandisha ule, nikalandisha ule, niliweza kupata ule, na inaweza kuwa dem ama chali, you get? So hawa ni wale tunaitanga maplayer. So huu ni ule msee mwenyewe ana play tu wase just because they feel like akona hiyo energy ama anaweza, just because they can, they do it, you get? The other category in the dating scene wanaitangwa hit and run experts. Hit and run experts. Ni wale wase wenye wamejua kumaneuver anytime probably ameanza kuongelesha mtu, yeye anaweza kupata within the shortest time possible. For them, akianza kuongelesha leo, anakwambia ni aje tunaweza pata weekend. So probably mmeanza kuongea Tuesday. For them ako like anataka kuconvince tupatane weekend. Na ikienda sana probably atakungojea ama ataendelea kuongea na wewe for 2 weeks before akuone. But for them after 2 weeks hezi pita hapo. And the reason why they are doing it is because probably amekuwa hurt in the relationship, ama probably in their past relationship aligo through a toxic trauma kind of a relationship. So alifeel ni kama mi sahi relationship wacha kwanza niweke pause, sahi wacha nikuwe nagonga kama nimeenda, nagonga kama nimeenda. So they are called hit and run experts just because for them ashajua like psychology probably wale wase ana target. Anajua huyu nikimwongelesha within 2 weeks, nikimwongelesha within 1 week naweza muingiza box. So ni wale wase wenyewe hata akipanga day yenye mnapatana, for them the previous night ama the previous day anaweza kupigia simu ile kujaribu kuconvince, already anaanza kukuweka in the mood, anakuonesha manzi ukikam sijui nini nini. So ni ma hit and run experts, and the reason they continue to do it is because they've become so good at it that wanaona haja gani niingie kwa relationship and I can continue to do this. Another interesting category in the dating scene, ama another type in the dating scene, ni wale wase wenye, especially hii naonanga kwa madem sana, ni wale madem wenye ni flirts. So these are the flirts. The flirts ni wale watu wenye they just flirt with you, lakini yeye hakuna kitu anataka. They don't want to be intimate with you, they don't want to be in a relationship, they don't want to commit to you, they don't want to be serious with you. Huu ni ule msee mwenyewe hata anaweza kuwa kwa relationship na mtu, but then akiwa huku nje, when their person is not around, kazi yake tu ni kuflirt na watu. Anakuja na kuchekesha, unadhani huyu msee ni kama ameingia box, kesho ukijaribu kumtafuta hayuko. So madem wengi unapatanga wako hivyo just because they feel like, probably ana feel akona mwili ama akona looks, so ana feel wacha acheze cheze na akili za wanaume huku nje. I have like my own experience enye nime experience dem fulani mwenye udem anakuwaga na nyash, okay, so bado ako. So unapata huu ni ule mse atakubluetick, atakugreytick, but anytime mkipatana, because tuseme tunaishi the same place, anytime mkipatana manzeni ule mse mwenye anytime tukianza kuongea tu naye hivi anaanza kurusha attention yangu niangalie nyashi yake, and I'm like, mimi nataka kuongelesha, mbona, but she's the kind of person who mkipatana na yeye always atakuwa like, cause ni mfupi, so yani mfupi, so mimi ni mrefu kiasi kumliko, so anytime tunaongea you notice like ananipointisha, ni kama ananidirectisha macho niangalie nyashi yake. So anytime you find somebody like that, hao wanaitangwa the flirts. The flirts, for them, they're just having fun kuona venye ni watu wangapi watamdai, ni watu wangapi anaweza make wacheke, ni watu wangapi anaweza make wakae ni kama wameingia box yake, alafu kesho ana realize, umse hata hako story zako, you get. And in like every category kuna wengine wanaitangwa undecided. So undecided wanakuanga hadi kwa dating scene. So the undecided ni wale wase wenye ye hajui kama anataka kuwa kwa relationship, hajui kama anataka kuwa casual dater, hajui kama anataka kuwa msee wa hit and run, ye ako tu hapo. Unaona, love imemchanganya ama relationships na dating scenes zimemchokesha to the extent hadi hajui. So ni wale wase wanakuanga very difficult to communicate with, because huu ni mtu mkiongea ama mkipatana unadhani mko sawa, unadhani vitu zinaenda poa, but then kila mtu akienda kwao mwanze kuongea on phone, una realize umse kuna venye hako story zako, ana jump out anakuambia, "Manze, me I'm not feeling well, sijui mood zangu haziko poa, mi si feel kuongea, si feel kukuongelesha, we nitakwambia ile siku nitaongea na wewe," you get. So pia ani wase wanaweza kuwa wanapitia so much stress in their life, and mostly unapatanga, okay, si kusema ati ni madem pekee, but mostly unapatanga madem wenye wako na like wako na wanaitangwa aje, single parents. So dem mwenye ako na mtoi but then chali alihepa ama chali hako in the picture. Unapata most of these ladies hawajui ni nini wanataka, una get. So for them unaweza find unatumia so much effort kujaribu kupata attention ya udem, but then for yeye already in her mind hajui ni nini anataka. For them ako like, manzee ni yeye anashughulikia mtoi, so hako really sure kama niingie kwa relationship. So ni wa undecided. So huyu msee kama probably if at all umefall in love na mtu kaa huyo, na si lazima akuwe ako na mtoto, but probably kama umefall in love na msee undecided, this is the kind of person mwenye you really have to be patient with them. Lazima uunderstand huyu ni msee mwenye hata kuwa convinced ati the first time imeanza kuongea naye. So ni wale watu wenye inaweza take months for them kuingia box yako na still mnaendeleanga kuongea, you get. So hapa ndio unajipatanga probably umerushwa friend zone, and it's not because they want to throw you in the friend zone, but it's because for them hafeel ni kama ako na hiyo capacity ya kupenda msee mwingine. So msee kaa huyo pia ni dangerous, because unaweza kuwa hapo unawashower na love yako, unawape love yako yote, but then una realize there's nothing you are getting in return. So hiyo inaweza kuwa very tiring ikifika point yenye una realize, by the way, umse ni kama hata change mind yake anytime soon. And as I come to the end of this episode, the last type I want to tell you about ni wale wase wanakuanga too cautious. Unaona, ni wale watu wenye they are not experimental at all anytime it comes to the dating scene. For them, anaonanga ni kama kila mtu ako amekuja kumpiga character development. Una get? So these are the kind of people mkianza tu kuongea na yeye, anaanza tu kukuambia, anaanza kuproject hizo fears zake, anaanza kukuambia, "We, mi I hope hukuji kunipiga character development. Hey, we, mi unajua mi sitaki mtu akunipiga character development."
So you will always hear that in their speech and what they say, just because for them they feel ni kama heartbreak ya mwisho karibu iwaue, so hakuna venye wanaweza stand another heartbreak, you get? Kuna wase hawako that strong withstand another heartbreak in their dating life, una get? So for them they'd rather keep that distance. Yes, atajaribu, but then utafeel umse ana project fear every time. So kama wewe ni ule mse mwenye una feel you're very loyal ama you are very, yani we kuna venye umejitolea kwa umse, kuna venye utafeel offended because for them you will always feel like they don't trust you, ni kama they are not confident that you love them enough to not hurt them, you get? So anytime you get somebody like that, then you need to be very patient with them. You understand that even ndio wako, they are very cautious just because kuna mtu alimpiga character development ingine hajaiona maisha yake yote. And with that, we've come to the end of this episode today. Kumbuka venye nilikuambia, we are always going to be having interesting episodes coming your way. So you do want to subscribe and hit the notification bell so that anytime nikipost episode mpya unakuwa kwanza kuicheki. And if you love this episode and probably unafeel kuna wase sikutaja, probably there's a type in the dating scene that wewe umenotice ama umecome across but sikuweza kuwataja, niandikie hapo kwa comment section. Pia mimi ni learn from you the same way probably I'm hoping ume learn from mimi. Join me on the next episode. Tupatane on the next episode.
Kwa relationship tuambiane ukweli.